Monica yuko penye ulikuwa ulihama. John ni nani?
Ni mume wangu.
John yuko wapi?
Ako kazini.
Muombee John. Mlango huu ambao mnaombea na uona ukifunguka, namba 1.
Amen.
Lakini naona watu wakiwa wamemzunguka kutoka pande zote ambao ni maadui. Wengine wanajifanya wazuri, lakini naliyaona mapigo makubwa sana. Aishivyo Mungu, nikiwa kwenye madhabahu haya, ninamwokoa John mahali alipo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watu hawa wamemzunguka na nilikuwa nauliza Mungu sasa atawezaje? Lakini nimekuombea wewe upate nguvu ili ukaweza kumsimamisha, ili ukaweza kumtia nguvu.
Amen.
Na nimeomba katika mikono yako hiyo Mungu akaweze kukupatia pesa.
Amen.
Naona watu wanahangaika kwa sababu ya kazi.
Ndio, nisaidie Baba.
Ninaomba roho ya umaskini kwenu ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Feli ameingia penye ulikuwa ulihama.
Ni kijana yangu. Nisaidie kuhama baba.
Ninakuombea Mungu akuinue, nakuombea Mungu akulinde, nakuombea Mungu akupatie kibali.
Amen. Amen. Amen.
Naliona mambo matatu Mungu akiweka ndani yako. Umekuwa na roho ya kuwasaidia watu, lakini wanakulipa na mabaya. Mungu ananiambia kwamba mambo yote mazuri ambayo umeyafanya anakulipa mwaka huu. Hilo ni jambo la kwanza.
Yes, Lord.
Jambo la pili, Mungu anaenda kukupatia wewe mkono wa biashara ambayo itaenda na itainuka na itaweza kuwa biashara ya kuletea faida kubwa sana.
Amen. I receive in Jesus' name.
Number 3, hii imeshikana ikiwa mbili, maana niliona fedha zikiwa zinakuja katika nyumba yako, lakini nikamwona shetani akizuia. Lakini Roho wa Mungu akanisaidia kwamba niweze kuondoa vizuizi vyote vinavyozuia fedha zisiingie katika nyumba hiyo, ili ya kwamba kuanzia leo na masaa haya na tarehe hii milango ya fedha ikaweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ikishikana na hiyo, naliona malaika amevaa nguo nyeupe, lakini nguo hiyo ina mistari ya green. Mwingine anashuka pia na ana nguo ambayo ina kala tofauti, na anateremka anakuja kwako, lakini mikononi mwake ameishika Biblia na anakukabidhi. Biblia hii ni kubwa kubwa sana, na anakuletea katika mikono yako ili ukaweze kuipokea, kwa sababu kuna huduma ambayo Mungu ameshaiweka katika maishani mwako. Fredi ameingia penye ulikuwa umehama.
Nisaidie nihame.
Mikono yako hii naiombea uweze kushika pesa. Unajua kwa nini nimekuita kweli?
Sijajua.
Kwa sababu yule malaika ambaye ameteremka pale, alipotoka kwake alikuja kwako na amebeba ufunuo mkubwa katika mikono yake, anakuletea hapo hapo ulipo. Nyongesa ni nani?
Nyongesa ni mimi mwenyewe.
Ndani yako kuna roho ambayo ni ya shetani. Nisikize vizuri kabisa, kwa sababu inapinga mambo mazuri ambayo Mungu anataka akufanyie katika maisha yako. Unaliona ufunuo katika ndoto ambao unalala unaota na vitu vinatokea.
Ndio.
Wakati unaamka asubuhi unasikia mwili wako ukiwa ni kama unakwambia, hata kuna vitu ambavyo hauoti, lakini unasikia tu hisia, kuna kitu kinakwambia tu hapa kuna kitu kitatokea na kinatokea.
Ni kweli. Ndio.
Lakini huyu pepo ambaye amewekwa ndani mwako ni pepo wa hasira mbaya sana.
Ndio.
Anapoanza kufanya kazi ndani mwako, wewe mwenyewe mpaka unashindwa kujizuia, unashindwa kujidhibiti.
Kweli.
Kuna roho ambayo anakusukuma tu ufanye mambo mazuri, lakini bado kuna roho ambaye bado anabishana ufanye mambo mabaya.
Ni kweli. Kweli.
Ninaondoa huyu roho wa mambo mabaya kabisa katika maisha yako, na roho wa mambo mazuri akatulie pale. Kitambo kwenu, katika familia hii, katika ukoo huu, kuna watu wa aina mbili ambao wametokea hapo. Uende ufanye research, maana hii ni meza ya ukombozi. Research ya kwanza utafanya, utaenda kuniangalilia katika familia hii ni nani huyu ambaye alikuwa anajihusisha, hakujiita mganga, lakini vitu alivyokuwa anafanya ni vitu za kiuganga uganga. Number 2, uende uniangalie bado nani huyu ambaye nalimuona akiinuka kama mchungaji, lakini hakutimiza malengo yake kama mchungaji, akaja na akaishia barabarani. Naona watu hawa wawili wote na nguvu hizo zote ziko. Kuna vitu ambavyo vinatokea katika ukoo, vikikufata vitakulemea. Lakini nimemuomba Mungu, maana malaika yule alipotoka pale akaja Kwako. Nikawa nauliza mbona atoke pale ambapo amepeleka Biblia na amekuja kuleta Biblia nyingine kwako hapo. Kisha Roho Mungu akaniambia kwamba uwe careful na watu ambao unaita marafiki, maana watazuia neema ambayo iko ndani mwako, watazuia vitu vingi kutokea. Na Mungu anakuandaa hivi karibuni kwa mambo makubwa, kwa mambo mazito, kwa mambo ya kikuhani ambayo wewe mwenyewe hata utashindwa yametokea namna gani. Namba 2, usijali na yale mambo yanakutokea katikati yako ya kufanye ujione kana kwamba wewe ni mwenye dhambi, huwezi tumika na Mungu. Hapana, kuna kitu ambacho Mungu anaandaa, na zipo spirit ambazo ni mbaya mbaya ambazo mwenyewe ataziondoa na kuona Mungu akikuweka katika kiwango cha fedha. Maana mikono yako naliona pesa zinapita kama maua, zinakuja zikipita hivi, zinakuja zikipita hivi, lakini kuanzia leo zitakuja na zitasimama pale pale. Nisikize vizuri. Utaanza na miradi midogo midogo, vitu vile ulianza ukavunjwa moyo. Naona ukianza tena, utaanza na vitu vidogo vidogo, lakini mwishowe vitakuja kuwa vitu vikubwa sana. Precious ameingia penye ulikuwa umehama. Precious ni nani?
Mtoto wangu.
Precious yuko wapi?
Kwa
Number 1, tutamwombea. Tutafanya nini?
tutamwombea.
Tutamwombea kwa sababu attack hii ambayo inakuja usiku sio nzuri, especially wakati amelala usiku, maana naona katika ndoto inamtokea na anashtuka kabisa kwa uzito sana, na inapomfanyikia hivyo mara mingi lazima awe na ishara ya kuwa mgonjwa siku inayofuata.
Yes. Yes.
Naenda kumwombea mwanao ya kwamba roho hii ya magonjwa itaondoka.
Amen.
Una mzee?
Yes.
Ombea ndoa yako, maana wakati unasimama hapo hivyo, naona mtu amekaa kando yako kwa jina Rose, amesimama hapo kando yako. Umeng'ang'ana muda mrefu, na nikiwa katika madhabahu haya sitakubali atoke mikononi mwako mzee wako. Kaa naye, tunza. Tumbo inamsumbua nani?
Imenisumbua kutoka last year January.
Tumbo imekusumbua muda gani? Haya, hebu guza tumbo lako. Mungu, wewe unaponya watu. Mama, umepona.
Amen.
Umepona.
Amen.
Grace ameingia penye ulikuwa ulihama.
Ndio nishahama.
Ombi lako katika moyo wako Mungu anakutimizia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nyumbani kwenu ni wapi?
Murang'a.
Wanjiku ni nani?
Shosho yangu kwa Murang'a.
Yuko wapi? Hebu fanya hivi mikono yako. Grace, nataka ufurahi leo kwa sababu usiwe na stress ya pesa hata kidogo. Kuna muujiza ambao Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako.
Amen.
Nani alikuwa anafanya kazi kama ya makaa hivi?
Ni mimi.
Unajua nikisema alikuwa inamaanisha sioni. Saizi niko ndani ya moyo wako, lakini napata wasiwasi tu imejaa hapo. Na malaika wale walio kando yangu wananiambia nikwambie kwamba wacha wasiwasi, maana biashara zako zinarudi, pesa zako zinakuja.
Amen. Amen.
Ukienda kwa nyumba ufanye maombi maalum, pige chini magoti na uambie Mungu, asante Mungu kwa kuniondolea aibu.
Amen. Amen.
Utasema mara 7. Usivunjike na hii biashara nayozungumzia, kwa sababu Mungu anaenda kukuleta watu wengine ambao watakuwa wanakuletea. Kuna watu watatu watakuwa wanakuletea makaa kwa bei nafuu sana.
Amen.
Utakuwa na uwezo wa kufanya biashara zako ziende mpaka zifike. Sasa wewe ndio utakuwa unapeana kwa watu wengine wakienda kuuza.
Amen. Amen.
Nimeondoa roho ya magonjwa nyumbani kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Urudishe roho yako ya maombi uliyokuwa nayo, irudi jinsi ilivyokuwa.
Amen.
Maana nakuona kuna wakati unaomba sana, lakini neema na moto huo ukaondoka ukaisha wote. Urudishe neema hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unapofanya maombi yako kwa siku 21 zinazokuja ukiomba, ni ya utajiri ambayo Roho wa Mungu anaiachilia kwako.
Amen.
Unapofanya maombi hayo, uangalie to the east kwa siku 21. Ukifanya maombi hayo, alafu utaona vile Mungu atakuinua. Pauline, penye ulikuwa ulihama, kichwa kinamsumbua nani?
Ingia niko. Nilihama. Inanisumbua mimi.
Macho inamsumbua nani?
Inanisumbua mimi.
Kifua kinamuuma nani?
Mimi.
Ninaondoa roho ya magonjwa katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna ndege yuwapaa juu yako, lakini anakuletea habari njema. Ipokee habari hiyo, maana anakuja juu yako.
Samuel ni nani?
Samuel ni ndugu yangu.
Samuel yuko wapi?
Ako Loitoktok.
Sitasema kuhusu kile nimeona juu yake, lakini ukipata time utakuja, nitaweza kukuelezea. Mungu akuonekanie.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amen.
Mwaka huu nakuombea Mungu akurejeshe na akuinue.
Amen.
Mwaka huu nakuombea Mungu akupatie kibali.
Amen.
Mwaka huu nakuombea Mungu akupatie uzima.
Amen.
Furaha yako irejee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sylvia ameingia penye ulikuwa ulihama.
Ndio.
Roho hii ya rejection, roho hii ya kukataliwa inaisha kuanzia leo.
Amen.
Watu waliokudharau na watu waliokukataa wote wajiandae, kwa sababu ile favor inakuja juu yako, hata watashangaa.
Amen. Amen.
Hayo machozi ambayo nayatoa, next ukitoa machozi utatoa machozi ya furaha, sio ya
Amen.
Nasikia tu ni declare vitu katika maisha yako, maana kuna mambo mengi ambayo Roho ananielekeza niyaulize, lakini kile nitakwambia ni kwamba andika tarehe ya leo, kwa sababu milango ya fedha kwako inaenda kufunguka kuanzia leo.
Amen.
Eno ako penye ulikuwa ulihama,
Nisaidie nihame kabisa.
kule ulikozaliwa ni wapi?
Kule nimezaliwa ni Moi's Bridge.
Boma yako iko pale.
Iko hapo.
Nimefika, nitakupa appointment kwa ofisi yangu. Number 2, sababu nimepatana na lot of confusion. Number 3, nimepatana na witchcraft ambayo tutaweza kuomba sasa hivi na tuweze kuingoa sasa hivi. Sika mtaniruhusu.
Ndio baba.
The only thing inaweza fanya sasa ni kungoa ile uchawi, mapando ile nimepata pale.
Ndio baba.
Lakini mambo mengine mengi na Roho hajaniruhusu niyasemee hapa.
Ndio baba.
Wakati nimekuwa naenda, wasiwasi yako kubwa imekuwa ni sasa baba akisema anaenda nyumbani, taki aanze kutamka mambo ya nyumbani hapa. Roho amenisaidia kuelewa hivyo, nami nimekubali. Nitakuonea kwa ofisi mwanangu.
Ndio baba.
Nataka mnisaidie tuweze kungoa yale mapando yako pale, alafu mengine tutamalizia kwa magoti na mengine nitakuwa na yeye kwenye ofisi yangu ili niweze kumsaidia kupita kiasi. Na ukitoka hapa utasikia simu, utapata matokeo. Ninainua mikono yangu, ninang'oa uchawi huo katika jina la Yesu Kristo. Watu waseme amen kubwa. Pius ameingia penye ulikuwa ulihama.
Yes, Dad. Nisaidie kuhama
Vita vya shamba vilikuwa wapi?
nyumbani.
Vita hivi vya shamba tena vilikuwa wapi tena?
Nisaidie.
Rose ni nani? Ninakuombea Mungu, maana mambo yako huharibika in most cases dakika za mwisho mwisho.
Kweli.
Naona mtu anapanda, anaenda, anafika mwisho tena anarudi anaanza upya tena.
Kweli.
Ninakuombea Mungu aliyeniita katika madhabahu haya kwamba kuanzia leo chochote utaanza, utaenda ukiinuka hivyo, na hakuna kurudi chini na hakuna kurudi nyuma tena.
Amen.
Ninaweka wakfu shamba hili kwa sababu mambo haya nayoyaona yataenda na yameingiza ndani maneno ya kiuchawi na kiushirikina, lakini ashivyo Mungu, wewe na wale watu ambao wako karibu na wewe, hakuna uchawi itawadhuru katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyu Rosia na mzigo wako jameni, na lazima niuchukue mzigo huo kwa sababu unaona naenda nikirudia kwa Rosi, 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 na lazima mzigo huo tuuchukue. Sio mtu wa ukoo, hapana. Nisipouchukua mzigo huo, pesa utashika mikononi mwako, lakini haitawahi kusaidia chochote. I wish ungefunguka macho yako umuone ya kwamba alikuwa anakupenda, lakini wewe haukuwahi notice. Ninaomba Mungu afungue milango yako ya pesa.
Amen.
Kuna mafundo ambayo yamefungwa, na mafundo haya yanahusika sana katika maisha yako, lakini usijali, usijali. Mwaka huu nimetangaza kupigana na wachawi, kwa hivyo don't worry.
Amen.
Don't worry. Diana ako penye ulikuwa ulihama.
Saidia kuhama baba.
Nani hawa wanasumbuliwa na miguu?
Shangazi yangu na mamangu.
Kazi zinawasumbua kina nani?
Ni mimi na brother yangu.
Kuna neema ambayo Mungu anaachilia mpya kwa ajili ya kazi katika maisha yenu.
Amen.
Naiona ikishuka na neema kubwa sana, ipokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukishika pesa sikusaidii.
Kabisa zinisaidie.
Wakati mwingine roho yako
Ndio baba.
inapiga abnormally kabisa.
Yes.
Iko hapo kwenye mwili wako huo, kwa sababu kile kina develop usikione kama ni kitu tu kadogo, lakini it's a serious sickness development. But I stand on this altar as a prophet and I declare in the name of Jesus that from now no sickness shall be on your body in Jesus name. Uwe makini sana kwa sababu kuna setup ambayo inaenda kutokea mbele yako. Jitoa itakuwa ngumu. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 9. Tuiandike tarehe ya leo. Hii communication itaanza na namba ambayo sio ya Kenya na itawa destabilize financially vibaya sana. Kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, ungoje uone itokee, uamini mimi ni nabii.
Nakuamini baba.
Jambo la pili, uamini nizuie. Lakini kutatokea ishara, kutatokea kitu ambacho utasema ni hii alizuia, lakini kuna hii ingefanya nini?
Zuia baba. Ingetokea.
Ingetokea. Sijui unataka tufanye gani? Tungoje itokee uamini, ama uamini tuzuie isitokee?
Naamini uzuie isitokee.
Naombea mikono yako iwe clean katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wale wanaopanga mabaya, wale wanaochimba mashimo, tunawaingiza mashimo yao wenyewe.
Amen.
Wale wanaokutegea mitego, mitego yao iwakule wenyewe.
Amen.
Angalia, wewe ndio utatumika, watakutumia as a point of contact, kwa sababu ndugu yako hawezi mpata, ni mwerevu sana. Hivyo ndivyo wanasema, lakini lengo lao ni kuwamaliza kabisa, mwende flat. Wamekosea kwa sababu Mungu mnayemwomba number one sio Mungu wa kubahatisha, ni Mungu mkubwa sana.
Amen. Amen.
Number two, nyinyi ni wana wa nabii. I commit myself as a prophet into your family. If they touch you by mistake, they die by correction.
Amen.